السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك منيبين مخبتين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء، واجعل تدبيره في تدميره يا مجيب الدعوات. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika muhadhara wa tatu, ikiwa ni majibu dhidi ya mpotoshaji Sheikh Yusuf Diwani hadana Allah wa iyyah, juu ya yale anayazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupinga sifa za Allah jalla wa ala alizojisifia nazo yeye mwenyewe na kusifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi maudhui yetu iko katika kuthibitisha uluullah subhanahu wa ta'ala, kuwa juu Allah jalla wa ala juu ya arshi yake. Diwani aliyekuja na madai ya kwamba Allah hayuko juu ya arshi, bali Allah yupo pasi na mahala. Sisi tukamthibitishia hilo kwa hujaj na barahin kutoka kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na qalu salaf, ya kwamba madai yake si ya kweli, bali amefuata madai ya watu waliopotea kabla yake wakampoteza kuiacha njia ya sawa. Lakini kibaya zaidi akawa yeye ni chombo maalumu cha kuwatukana Ahlus-Sunnati wal Jamaa usiku na mchana. Tulianza naye mjadala katika khutba tatu zilizopita, kisha tukaja katika muhadhara wa Alhamis iliyopita na Ijumaa. Tukaahidi siku ya Ijumaa kwamba kama hatozungumza tena sisi tutaachana naye, lakini akizungumza hata kama si munasaba maalum au hata kama si rasmi, akapata munasaba akatuzungumza au akalizungumzia jambo hili, sisi tutamjibu ijapo kwa dakika mbili au tatu. Muda wa kuwa amezungumzia jambo hili akalipotosha, sisi biidhnillahi tutakwenda naye sambamba. Sasa bwana huyu katika vitu ambavyo anavifanya sasa hivi, amekimbia mjadala, badala yake akawa anatumia darasa zake za balagha kutuponda Na hasa kunisema mimi. Sasa hivi hataji jina, asema nikasikia bwana mmoja, mhuni mmoja, mpuuzi mmoja, ndio lugha anazozitumia. Hataki kusema tena lile jiporojisti la Tanga, jimapicha picha sijui, hasemi tena haya, anaficha, lakini ndio hivyo, hawezi kuvumilia. Na mimi najua kwamba maneno kama haya hawezi kuyavumilia, lazima aseme, na akisema sisi tutamjibu. Bwana diwani tulivyomwambia tutamfungia studio yake, yeye akahisi ni maskhara na jambo ni jepesi. Lakini tokea zamani mtu yeyote anayechapwa rad kama hataki kurejea katika usawa huwa anapoteza mwelekeo, na hiyo ndiyo huwa ni kupotea kwake kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi tunasema ashaanza kuikimbia studio kwa sababu hajitokezi yeye tena katika masala haya, zaidi ya kujificha nyuma ya pazia la balagha. Yeye anachokifanya, ameandaa majeshi mengine ya Waarabu, kawaleta Waarabu, si kwamba wanazungumza, anachukua clips za Waarabu anazileta pale. Akachukua Mwarabu fulani, mtu majhul la yu'rafu halu, anamleta katika chaneli yake, anamweka pale azungumza. Sasa mambo hayo yote sisi tunayajua. Kwanza ukifanya hivyo muradi haufikiwi, kwa sababu wanaozungumzishwa ni Waswahili, na Waswahili hilo hawalielewi, Kiarabu hawaelewi. Ndio maana wengine wanaomba kufanyiwa tarjama, tufanyie tarjama Sheikh tupate faida. Hiyo ni njia ya kukimbia, ni mbinu miongoni mwa mbinu za wakimbiaji hizo. Sasa bwana diwani, studio sasa hivi ishaanza kuwa chungu, na itakuwa chungu sana muda wa kuwa hatorejea katika haki. Katika darasa zilizopita tulitaja akwali nyingi za wanazuoni, tukataja maneno ya Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala akielezea maana ya tashbih, kwa sababu yeye anasema sisi ni mushabbiha. Tukasema si kweli, tashbih ni maana yake ni kusema sam'ullahi ka sam'i, sam'ullahi ka sam'in, kusikia kwa Allah kama kusikia, yani kama kusikia kwa kitu kingine, au mithlu sam'in, au mfano wa kusikia, wa basaruhu ka basarin, na kuona kwake kama kuona. Kwa maana ukishaweka kama umefananisha, au mithlu basarin, au mfano wa kuona. Lakini atakayesema sami'un basirun, atakayesema Allah anasikia, Allah anaona, huyo hajamfananiza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameithibitisha aya ya Allah jalla wa ala aliposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hakuna kitu chochote mfano wake, na yeye anasikia na anaona. Tukamwambia bwana diwani, mbona nyinyi mnathibitisha kusikia kwa Allah jalla wa ala na hali ya kuwa hata viumbe wanasikia, lakini hamsemi kwamba hii ni tashbihi? Kwa hiyo tusikubali sifa ya kusikia kwa Allah jalla wa ala, kwa sababu hata viumbe wanasikia. Lakini mkija kwenye uluullah, kuwa Allah juu ya arshi, mwasema tukisema hivyo tutakuwa tumemfananisha na viumbe wake. Kwa nini mkwepe kwenye sam'u, au msitoe maelezo mkafanya ta'wili kwenye as-sam'u, mkafanya ta'wili katika uluu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani kinachowashughulisha? Kwani kusikia si sifa ya Allah kama ilivyokuwa kuwa juu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tukamwambia bwana diwani kwamba lau kama mtapinga sifa basi mpinge zote, pingeni na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu zote hizo ni sifa za Allah, lakini kusikia kwake si kama kusikia kwa viumbe. Kama ilivyokuwa kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala ya arshi sio kama kuwa juu kwa viumbe. Tunafahamiana? Huwezi kusema Allah ukisema yuko juu basi umefananisha na kiumbe wake. Hapo hiyo tayari ndio tashbihi yenyewe, kama alivyosema al-Imamu Ibn al-Battah. Yote maelezo tuliyasoma katika muhadhara uliopita. Kadhalika katika maneno ambayo tushai kuyasoma ni maneno ya al-Imam Ibn Khuzaimah rahimahullahu ta'ala akielezea msimamo wa Ahlus-Sunna juu ya mtu kama mwenye itikadi kama za diwani, akasema man lam yuqirra bi anna Allah ala arshihi istawa, yeyote ambaye hatokiri kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, fawqa sab'i samawatihi, juu ya mbingu zake saba, bainun min khalqihi, ametengana na viumbe wake, fahuwa kafirun, huyo mtu ni kafir, yustatab, atatakiwa kutubia huyo, ikiwa ni daula za Kiislamu, kadhi anafanya hukumu ya Kiislamu, Mtu kama huyu atapelekwa kwa kadhi, atatakiwa atubie. Fa intab, akitubia ataachwa mtu huyo. Wa illa duribat unuquhu, na asipofanya hivyo akawa hakutubia, basi itakatwa shingo yake. Wa ulqiya fi mazbala, na atatupwa katika madampo huko. Lialla yataadha birihihi ahlul qibla wa ahlu dhimma, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya Waislamu na ahlu dhimma, yani makufara walioingia mikataba na Waislamu katika nchi za Kiislamu. Tukasema maneno haya yamepokea al-Imam al-Hakim katika Tarikh, kadhalika katika kitabu chake Ma'rifatul Hadith. Lakini kadhalika al-Imam Muhammad bin Yusuf al-Firyabi rahimahullah ta'ala alifariki mwaka 212 katika mashekhe wa Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, asema man qala, atakayesema inna Allaha laysa 'ala al-arsh, hakika Allah hayuko juu ya arshi, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafir. Amepokea Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibad. Hizi zote ni kauli za wanawazuoni wakielezea ubaya wa mtu anayesema kwamba Allah hayuko juu ya arshi, na tushaeleza akwali nyingi. Sitaki leo muhadhara urefuke sana katika kutaja akwali za ahlul ilmi katika hukumu ya mtu kama huyu. Sasa bwana Diwani kwa kuwa anaendelea na upinzani na hataki kuacha, sisi leo kwanza tutamkumbusha yale makosa yake. Tutataja makosa yake takriban yote, tumfungashie kwamba nenda kwanza kakosoe makosa yako haya, kwa sababu ni mtu anayejiingiza katika jambo kubwa la kulingania dini ya Allah Jalla wa Ala hali ya kuwa hana ilmu, na amejichukulia umaarufu kwenye vinywa vya watu kupitia kuwasema vibaya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini tumwambia umefika wakati wake wa kunyamaza biidhnillah katika jambo hili, kwa sababu ya ubaya wa kile alichokuja nacho. Lakini kabla ya kuingia huko, ndugu yetu Sheikh Yusuf Diwani, Allah muongoze, sisi tunamnasihi arudi katika usawa, na hiyo ndiyo fadhila. Hii ni nasaha kwangu, kwake yeye na kwangu kadhalika anayezungumza. Hakuna udhalili kama kuachana na jambo la dini ya Allah Jalla wa Ala, ukashika mambo mengine yasiyohusu dini na ukawasema vibaya watu wa haki, wewe utafedheheka na utadhalilika mchana kweupe, kama anavyodhalilika bwana Yusuf Diwani leo. Hana raha tena ya studio yake kama alivyokuwa akijitamba kwamba mimi ananiparamia na kula naye sahani moja mpaka kieleweke. Maneno yake yalikuwa ni hayo, Wahabi yeyote ni kafiri na nitabainisha haya, sitoacha hayo yote. Inshallah tutakuja kuyaona, kwa maana yazungumza kwa kujinadi, lakini baadaye anaona kwamba anakimbia mjadala. Mtamsikia inshallah maneno yake haya. Bwana Diwani katika makosa aliyokuwa nayo, makosa mabaya kabisa kwenye Qur'an na kadhalika, usomaji wake wa Kiarabu pia akosea. Tunayasema haya na kuyakariri kwa sababu yeye anajiona kwamba hawa mawahabi hawana elimu, hawana elimu, hawana ufahamu, hawana si kadha, atusema sana. Sasa tukatumuonesha kwamba wewe ndio huna elimu wala huna ufahamu katika yale unayosoma. Sasa yeye akija anasema afadhali mtu ukosee kosee lakini uelewe kuliko kusoma vizuri afu kawa huelewi, atakujitetea yeye mwenyewe. Katika makosa ambayo tulimkosoa nayo, hili alilikosoa kwa sababu hii aya alikuja kuisoma tena aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiban badala ya wa inni la adhunnuhu kadhiba.
Wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Tukamwambia bwana Diwani, Qur'ani ya sampulio haipo sawa sawa, inni la adhunnuhu kadhiba, labda kama kwenye kisomo kingine kisichokuwa hiki tunachokijua, lakini kwa kisomo hiki haipo. Na kama ingekuwa kisomo kingine kipo, basi ungebainisha kwamba hapana, kuna kisomo kingine. Badala yake yeye akamleta Shuraim ili amtetee kwamba hata Shuraim akosea. Nikamwambia Shuraim yeye amesahau yule la kwanza, na wala kama ingekuwa Kiarabu pia angekuwa amepatia, kwa sababu amesema qul huwallahu ahad Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Hapa alisahau na alikuwa anasoma kwa kichwa, hakukosea akasema lam yalida mathalan, sio yasema lam yalide alladhi lam yalid wa lam yulad.
Wewe bwana diwani ukisoma watazama pale ulipoandika au kwenye msahafu, kwa sababu kitabu chake hakionekani, yeye inaonekana anasoma mahala na watazama watu wa macho hivi, lakini wakosea. Sasa usijifananishe na nani? Na maimamu wale maimamu wa Makka. Kisha katika makosa yake mengine, wasudda an sabilin, akasema wasudda an sabilin.
Wakadhalika zuyina lifir'auna su'u amalihi wasudda an sabili, wasudda an sabili.
Sawa sawa, wasudda anis sabil, wasudda anis sabil, sio wasudda an sabili. Kadhalika asema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, badala ya rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Tukamkosoa katika hilo, lakini hajathubutu kulikosoa mpaka leo, ndio maana tuyarudia makosa yake.
Lakini kisha akasema tena katika surati Shuara, akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Tukamwambia sawa sawa ni rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kakaa na mpambe wake hapo pembeni, na yeye pia ajui Qur'ani kama yeye. Baada ya kumkosoa shekhe wake, akamwambia shekhe, haisomi hivyo, hii ni rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Akamwacha naye akaenda, na yeye akaja kuja na vituko ambavyo tutakuja kuviona huko, sababu wote wamekutana, wote hawajui Qur'ani, na ndio maana wanakuwa na uadui mkubwa dhidi ya Ahlus-Sunna, lakini Qur'ani hawajui. Kadhalika sema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Sawa sawa ni rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hayo makosa nitakiwa yakosoe kabla ya kuwatukana Ahlus-Sunna. Kisha kosa lingine asema ma alimtu lakum min ilahi ghairi, min ilahi ghairi badala min ilahin ghairi.
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
Sawa sawa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ndio sawa sawa, Qur'ani yasomwa hivyo. Kadhalika anasema fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa badala fakadhaba wa'asa, kuna fatha katika aini hapa.
Fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa.
Sawa sawa, fakadhaba wa'asa. Maana mwambie inabidi akasome kaida nuraniya, maki inaonekana tayassarna alqur'ani, huyu bwana hajasoma. Kisha asema idhnada rabbuhu, hapa ndo alipoleta vituko zaidi. Sasa asema idhnada, alianza kusoma hal ataka hadithu Musa idhnada rabbuhu. Basi nikamwambia afadhali ungesoma hivi idhnada rabbahu, ukabadilisha maana ya Qur'an. Pia ni kosa, lakini Kiarabu ndio sawa. Yani kama ingekuwa ni Kiarabu ungesema idhnada rabbahu, sio kwamba Musa ndiye alimuita Mola wake, lakini makusudio ya Allah asema idhnadahu rabbuhu, yasema idhnada rabbuhu. Naam sheikh.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema idhnada rabbuhu, idhnada rabbuhu.
Makosa hayo bwana diwani. Sasa ni idhnadahu rabbuhu, kakosoe, nikwambia kasome Qur'ani kwanza, alafu ndio uje ufanye da'wa. Kadhalika kosa lingine akasoma wawaadna Musa 30 lailatan wa atammamnaha bi'ashrin, badala ya wa atmamnaha bi'ashrin akasema wa atammamnaha bi'ashrin. Naam.
Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wawaadna Musa 30 lailatan wa atammamnaha bi'ashrin, wa atammamnaha bi'ashrin.
Sheikh Diwani sasa wa atmamnaha bi'ashrin, sio wa atammamnaha. Kadhalika wajahidu fillahi haqqa jihadihi, asema wajahidu fillahi badala wajahidu fillahi.
Nahau mfano ukisema Mwenyezi Mungu anasema wajahidu fillahi haqqa jihadihi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi.
Sawa sawa, Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, sio hivyo wanavyosoma Sheikh Yusuf Diwani. Hayo ni makosa. Wewe angalia mtu kwenye mjadala anajadiliana watu na anawatukana, alafu hana haya anakosea Qur'an. Mimi ninavyojua ukiwa kwenye mjadala huwa unajipanga, unajua hapa nitakamatwa, hapa nitakamatwa, hapa nitakamatwa. Kwa hiyo unajipanga. Hii ni kuonesha kwamba yeye hajui Qur'ani. Lau kama ingekuwa ni sabqul lisani ingekuwa yatokea mara moja moja, ameteleza hapa. Yeye atazama kwenye msahafu alafu akosea, na bado anasahau kwamba yuko katika vita, katika kupambana na hawa wanaoita mawahabi, alafu sisi tumwache. Na sisi hatumwachi kila anapokosea, isipokuwa baadhi ya makosa tumeyasamehe machache machache ambayo hayavurugi maana, lakini mengine tutampatiliza, hasa kwenye Qur'ani ambayo ndio msingi wa ilmu. Utakuwaje dai na wewe hujui Qur'ani, alafu dai mwenyewe uenda kuwatukana watu wa sawa na kuwaona kwamba ni mazuzu, wenda wazimu, wapumbavu, mafirauna, kumbe Qur'ani hujui bana. Tatizo hilo. Kadhalika katika makosa yake, walau tara idh wuqifu ala an-nari. Naam Sheikh.
Walau tara idh wuqifu ala an-nari, walau tara idh wuqifu ala an-nari.
Sawa sawa, walau tara idh wuqifu ala an-nari, sio idh wuqifu ala an-nari. Kadhalika katika makosa yake, hili sasa sio la Qur'an, ili alikuwa anasoma Kiarabu, asema hurrimat alaykumul maita, kisha asema umeelewaje hapo? Kisha akasema tanawuluha, maana yake ni tanawuluha. Tukamwambia hakuna Kiarabu hicho, sasa ni tanawuluha, tanawuluha, sio tanawuluha. Mweke chini.
Hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa maiti. Umeelewa nini hapo? Imeharamishwa juu yenu maiti. Ai maana yake tanawuluha, ai maana yake tanawuluha.
Ingine katika makosa yake asema immal aada, anakusudia yale mazoea. Anasema immal aada, sasa ni immal aada, sio immal aada. Tena anasema imma, lakini hiyo mambo ya ingo tuiache. Anasema immal aada. Naam Sheikh.
Immal aada, immal aada.
Kadhalika kosa lingine anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Asema alladhi barakna hawlahu badala alladhi barakna hawlahu.
Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, alladhi barakna hawlahu.
Kisha sema linuriyahu min ayatina, tukamwambia sawa sawa ni linuriyahu, linuriyahu min ayatina,
Linuriyahu min ayatina, linuriyahu min ayatina.
Kwa bwana Diwani ndo makosa yake. Kadhalika katika makosa yake na hesabu makosa mengi, sema fatahriru raqabatin mu'mina. Haya makosa yote ninayomtajia ni makosa ya mjadala baina yangu mimi na yeye na yule bwana wa Lushoto. Yaani nakusudia makosa ya juzi hapa, si kwamba labda ni makosa ya miaka hiyo nimeenda kuyapekenyua huko. Hayo ya huko mimi sikutaka kwenda, nimetaka haya ya mjadala wa kuwatukana mawahabi. Nasema fatahriru raqabatin mu'mina, nikamwambia sawa sawa, fatahriru raqabatin, fatahriru raqabatin, sawa sawa.
Fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin mu'mina.
Katika mambo aliyokosea sema alikuwa anatafsiri maneno katika balagha. Sasa hiyo balagha maana tutukana kwamba sisi hatujui, hawana elimu hawa, hizi fani hawana hawa, waropokaji tu, maporojisti hawa, wahuni wa kiwahabi. Asema araghibun anta anil amri am raghibun fihi, yasema hivi wewe ndiye ambaye uliyependekeza hili jambo au jambo lenyewe ndio limependekeza haya mambo? Naelewa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yarghab an millati Ibrahim, maana yake nini?
Waman yarghab an millati Ibrahim, hakuna atakayechukia mila Ibrahim illa man safiha nafsahu, isipokuwa aliyetia upumbavuni nafsi yake. Yeye akasema araghibun anta anil amri, hivi wewe ndiye ulipendekeza hili jambo? Sawa sawa, tukamwambia sasa ni hivi wewe ni mwenye kuichukia hii amri au ni mwenye kulichukia hili jambo? Inategemea na siyaqul kalam yalivyokuja huko nyuma. Am raghibun fihi, au ni mwenye kulipenda? Yeye akasema ni mwenye kulipendekeza jambo au mwenye kuli au limejileta lenyewe, limejipendekeza lenyewe.
Araghibun anta anil amri am raghibun fihi, hivi wewe ndio ambao ulopendekeza hili jambo au ni jambo lenyewe ndio limependekeza haya mambo yawe hivi?
Kadhalika akaja yule kijana wake yule ndio akaleta vichekesho sasa. Yeye akasema kuna aya katika Qur'ani huko Mwenyezi Mungu anasema fa idha sa'alaka ibadi anni, akatia shadda kwenye dali. Ndio nikasema amenyamaza miaka 1000 hapa akaja kuzungumza utumbo. Ule ushetani wake amsaidia huyu bwana huyu diwani, akizungumza anasema lakini shehe, unajua bana kuna hivi na hivi, anampambia pambia ile maneno. Sasa siku hiyo akajichanganya akasoma Qur'ani bana. Kumbe ndio maana hamkosoi shekhe wake kila siku, kwa sababu yeye mwenyewe hajui, yuko taabani. Asema fa idha sa'alaka ibadi anni. Baada ya kukwama sasa ikabidi shekhe wake asaidie, atie jeki pale ili gari liende mbele. Msikilize.
Kwa sababu kuna ni aya ya Mwenyezi Mungu inasema kila inasema fa idha salaka ibadi anni fa inni fa idha salaka ibadi anni fa inni laka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Sasa anasema fa idha sa'alaka ibadi anni. Kwanza hakuna fa hapo, lakini sema tujalie ni sabqul lisan, basi hata ibadi tatizo hilo. Kadhalika katika makosa ya Sheikh Diwani anasema inna Allaha as-sami'ul alim, inna Allaha as-sami'ul alim. Tukamwambia sasa inna Allaha sami'un alim. Naam.
Inna Allaha sami'u al-alim. Inna Allaha sami'u al-alim.
Hii aya alitaja akiwa anatutukana sisi kwamba wale mabwana akili zao bana wale, yani Allah anaposema inna Allaha as-sami'ul alim, wao wanakuambia Allah ana masikio, Allah ana masikio, kwa maana tunamtia Allah masikio, maana tunamtia viungo, alafu akosea ushahidi wa sisi aya tunayoitumia.
Ukisikia sifa hizo anazomthibitishia inna Allaha sami'u al-alim, neno hili as-sami'u wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili Sheikh, shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana.
Lakini nilimuuliza pia ni wapi Ahlusunna au wanaoita mawahabi, maana akasema sisi Ahlusunna, hao wanaoita mawahabi waliposema Allah ana masikio, mpaka leo hajaleta, kakimbia, badala yake analeta Waarabu wasiojulikana wametokea wapi, na hicho Kiarabu pia watu hawakielewi, lakini hiyo ni njia ya kukimbia. Kama bwana mmoja Sheikh Abdul Fadhil Allah muhifadhi, alipomradi kumrejesha katika usawa, yeye akaja na kitabu Risala akaandika Kiarabu. Hizo njia tunazijua kwamba hizo ni njia za kukimbia. Wewe unajadiliana na mtu Kiswahili, mmeanza na Kiswahili ukampopotoa na yeye akakurudishia majibu, alafu unakuja kurudi na Kiarabu, nani akuelewe sasa? Wakati wasikilizaji ni Waswahili. Twakutaka wewe uje ujibu hizi hoja tunazokupa, utupopotoe kama ulivyosema, kama waweza hilo jambo. Kisha asema katika maneno aliyosema, alikuwa akitaja hadithi ile ya Suleiman kwenda kuomba mvua, asema faraa namlatan, faraa namlatan, badala ya faraa namlatan asema faraa namlatan. Kiarabu hicho anasoma hapa. Naam sheikh.
Faraa namlatan, faraa namlatan,
Haya sasa ni faraa namlatan. Kisha akasema li'annahu daf'u lilqur'ani, sehemu ya tanwini hapa kwenye ain hakuweka, na yeye ashazoea, ni makosa anaona ni kawaida tu, ajisomea tu. Asema li'annahu daf'u lilqur'ani badala li'annahu daf'u lilqur'ani. Naam sheikh.
li'annahu daf'u lilqur'ani, li'annahu daf'u lilqur'ani.
Sasa ni li'annahu daf'u lilqur'ani. Kisha asema falamma thabata, falamma thabata,
falamma thabata, falamma thabata.
Sasa huyu anasoma Kiarabu gani huyu bwana? Alafu atukana sisi hatujui. Mimi namshangaa sana bwana diwani, una ujasiri gani wewe wa kusimama ukawasema watu unaowaita mawahabi Ambao kazi yao wanajishughulisha na jambo la ilmu, alafu unakuja na utumbo kama huu. Huoni haya wewe bwana Diwani? Humuogopi basi Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu wanahangaika katika jambo la kusoma dini yao, kutwa wako katika madarasa, alafu wewe unakuja unawachezea na kuwatukana, kuona hawako kwenye itikadi ya sawa, alafu vituko vyako unavyokuja navyo ni hivi, basi huoni haya? Kisha kadhalika katika maneno yake akasema Aaliyu musafirun, Aaliyu musafirun, akalifanya jina ambalo ni munsarif kuwa sio kwa maana ismu alladhi la yansarif. Sasa ni Aaliyu musafirun. Naam.
Naha mfano ukisema hivi Aliyu musafirun, hivi Ali ndiyo aliosafiri? Aliyu musafirun, hivi Ali ndiyo msafiri? Aliyu musafirun, hivi Ali ndiyo msafiri?
Kwa hiyo sema Aliyu musafirun, akamwambia sawa sawa ni Aliyu musafirun. Kisha akasema wayumtana'u, kwanza alianza wayamtani'u ayudhkara, akataja maneno aliyokuwa anayataja. Kisha akawa na wasiwasi, amepatia mara ya kwanza, lakini kwa sababu hajiamini na anachokifundisha hapo, anawalisha matango pori wanafunzi wake, asema wayumtani'u, kisha asema wayumtana'u ayudhkara, huyo kenda zake. Nikamwambia hii ni fi'lu lazim, haitaaddi kwa maf'ul, kwa hiyo huwezi kuisarifisha ikawa ni mabniyu lilmajhul, inakuwa sawa sawa ni wayamtani'u, na inazuilika na sio inazuiliwa. Kwa hiyo sasa ni wayamtani'u.
Wayamtani'u an yudhkara maa hamzati tasdiq, na huziwiliwa. Au wayumtani'u, wayumtana'u, na huziwiliwa. Au wayumtani'u, wayumtana'u, na huziwiliwa.
Haya ni sehemu katika makosa yake. Makosa karibia mangapi? 20 ngapi? 25 takriban. Moja la sahiba wake yule la 26. Kwa hiyo huyo ndo bwana nani? Bwana Yusufu Diwani na vituko vyake vya ajabu kabisa. Alafu mtu kama huyu haja kuwatukana Ahlus-Sunna. Huoni haya bwana Yusufu Diwani? Nilikwambia hii studio hiyo utaiona chungu biidhnillah, kama mwenzako alivyokimbia msikiti. Bwana Diwani alipoona anashindwa akaanza kukodisha majeshi. Akakodisha kwanza Waarabu, akaona hawajatosha. Jana usiku nikacheka namuona bwana Ayubu yule tulimuita Ayubu Kibwengo yule, yuko studio na yeye kasafiri kutoka Tanga kaenda Dar es Salaam. Yule kijana anajifanya anamhoji, "Hey bana shekhe, watu wengi hawakujui." Kwanza yule sio shekhe, takiwa mlifahamu hilo, lakini hatukusudii kumjibu yeye kama yeye, lakini mfahamu kwamba sio shekhe, mwamshehesha tu. Akazungumza pale, mimi mzaliwa Pongwe, bibi yangu, babu yangu, bibi yangu mzaa bibi mzaa bibi, aitambulisha hivi. Akaanza kuelezea mzozo wetu ulipoanzia mpaka tulipofika sasa hivi, mpaka jambo lilipokwenda, lakini akadanganya kwamba mimi nilikaa kimya baada ya yeye kuongea, wakati mimi niliongea mara ya mwisho akakaa karibia miezi mitatu hajazungumza, alafu akaja kuzungumza baada ya hapo, inakaribia Ramadhani, najua watu wanaenda kuswali tarawih, bado siku mbili akaja akalipuka. Mimi nikafikiria atakuja na mapya, sababu nilikuwa nishamwahidi ukija na jambo lolote jipya nitakujibu. Akaja kuuliza maswali yake yale yale tunaita maswali ya kike, kwamba anauliza maswali ya kike ya kumfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe. Nikamwambia haya maswali sisi hatuyajibu, na leo namwambia tena kwamba sisi bwana Ayubu hatutokujibu tena, kwa sababu wewe ulikuwa kama mkia, sasa tumeshika kichwa cha pweza. Huyu ndiye aliyekuwa akikupa jeuri. Bwana Diwani ndiye alikuwa akimpa jeuri Ayubu, akizungumza mara nyingine anamtia kwenye chaneli yake, mara nyingine anamwambia mashaallah mujarrab, anamsupport kwenye upuuzi wake ule. Mimi nikajua huyu ndio yuko nyuma ya huyu. Sasa ulipojitokeza bwana Diwani, njoo ujibu hoja, tukutaka wewe ndio uje ujibu hoja, na si maneno ya kurusharusha kujificha kwenye balagha. Sasa hivi tunafuatilia darasa zako zote, kila darasa atakayoiweka bwana Diwani, mimi idhnillah niko naye sambamba, nitamsikiliza akinizungumza au akazungumza itikadi yake hii mbovu, tutakuja kumjibu mpaka watu wajue kwamba haki iko wapi na batili iko wapi, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno aliyosema huyu bwana Diwani, tunaanza maneno yake.